Nataka niwaambie kitu kimoja kuhusiana na Baba Levo. Kigoma oye! Baba Levo oye! Baba Levo oye! Baba Levo ni mtu ambaye amewathibitishia watu kitu ambacho hawajakitegemea miaka yote. Wakati anakuja Dar es Salaam anafanya aso zake, watu walikuwa wanamchukulia poa. Mimi nikamwona nikasema huyu mtu ana akili sana. Huyu mtu ni jembe mpambanaji. Akaanza kufanya harakati zake, akaanza kuwapita watu maisha, na watu wengine ambao wajifanya wamezaliwa Dar es Salaam, watu wengine wajifanya wao ndio wana maelimu, watu wengine wajifanya wao ndio wana uwezo. Aliwapita sasa hivi. Nyote sasa hivi mnaona mgorofa wake anaojenga kwa Dar es Salaam. Uongo kweli? Na ile gorofa msije mkasema baadaye tikajenga kwa sababu bunge. Ah, mnaona gorofa yake anao kama hatajapata ubunge. Tuelewane hapo. Huyo Baba Levo naambieni kwa fati. Balozi zake, yani zile balozi tu yaweza kuwa balozi. Ana balozi zisizopungua 6. Na katika kila balozi amekula ila ndogo milioni 5. Ina maana katika balozi 6 ana milioni 30 kwa mwezi. Katika balozi zake tu. Anatangaza Wasafi Beti, si anatangaza nini? Si anatangaza nini? Ana matangazo kibao.
Wasafi Beti, Mandasi Store,
Yes.
Silent Ocean, Magic Builders, White Skim Wallput.
Yes. Yes. Yes.
Vitu ni tele. CCM oye!
Sasa mtawaambia ukweli. Kwa nini nimesema hilo? Nataka mjue kwamba Baba Levo hajakuja kugombania ubunge eti kutaka kupiga watu hela au kuleta njaa. Hapana. Huyu hana njaa. Naambieni kabisa hana njaa. Wasitake kubadilisha matokeo kusema oh, kaja huyu hajakuja kutafuta ubunge kwa maslahi binafsi, kaja kutafuta ubunge kwa kuwapigania wana Kigoma na uchungu na Kigoma.
CCM oye!
Mimi nataka hili lifahamike, watu wajue, wasipindishe pindishe maneno. Na ndio maana nikasema kwenye kufunga nitakuja mwenyewe niyazungumze haya.
Mzee wangu Lukuga.
Kigoma oye! CCM oye! Baba Levo oye! Baba Levo ana uchungu na Kigoma. Na mimi nilimwambia kitu kimoja Baba Levo, ukienda Kigoma kwenye chochote ambacho utasema mimi nisaidie, niko radhi nitoe hata cha uvunguni nitasaidia.
CCM oye!
Nataka niwaambie kitu kimoja kuhusiana na Baba Levo. Kigoma oye! Baba Levo oye! Baba Levo oye! Baba Levo ni mtu ambaye amewathibitishia watu kitu ambacho hawajakitegemea miaka yote. Wakati anakuja Dar es Salaam anafanya aso zake, watu walikuwa wanamchukulia poa. Mimi nikamwona nikasema huyu mtu ana akili sana. Huyu mtu ni jembe mpambanaji. Akaanza kufanya harakati zake, akaanza kuwapita watu maisha, na watu wengine ambao wajifanya wamezaliwa Dar es Salaam, watu wengine wajifanya wao ndio wana maelimu, watu wengine wajifanya wao ndio wana uwezo. Aliwapita sasa hivi. Nyote sasa hivi mnaona mgorofa wake anaojenga kwa Dar es Salaam. Uongo kweli? Na ile gorofa msije mkasema baadaye tikajenga kwa sababu bunge. Ah, mnaona gorofa yake anao kama hatajapata ubunge. Tuelewane hapo. Huyo Baba Levo naambieni kwa fati. Balozi zake, yani zile balozi tu yaweza kuwa balozi. Ana balozi zisizopungua 6. Na katika kila balozi amekula ila ndogo milioni 5. Ina maana katika balozi 6 ana milioni 30 kwa mwezi. Katika balozi zake tu. Anatangaza Wasafi Beti, si anatangaza nini? Si anatangaza nini? Ana matangazo kibao.
Wasafi Beti, Mandasi Store,
Yes.
Silent Ocean, Magic Builders, White Skim Wallput.
Yes. Yes.
Vitu ni tele. CCM oye!
Sasa mtawaambia ukweli. Kwa nini nimesema hilo? Nataka mjue kwamba Baba Levo hajakuja kugombania ubunge eti kutaka kupiga watu hela au kuleta njaa. Hapana. Huyu hana njaa. Naambieni kabisa hana njaa. Wasitake kubadilisha matokeo kusema oh, kaja huyu hajakuja kutafuta ubunge kwa maslahi binafsi, kaja kutafuta ubunge kwa kuwapigania wana Kigoma na uchungu na Kigoma.
CCM oye!
Mimi nataka hili lifahamike, watu wajue, wasipindishe pindishe maneno. Na ndio maana nikasema kwenye kufunga nitakuja mwenyewe niyazungumze haya.
Mzee wangu Lukuga.
Kigoma oye! CCM oye! Baba Levo oye! Baba Levo ana uchungu na Kigoma.
Na mimi nilimwambia kitu kimoja Baba Levo, ukienda Kigoma kwenye chochote ambacho utasema mimi nisaidie, niko radhi nitoe hata cha uvunguni nitasaidia.